Okay, sawa. Jana ilikuwa ni siku ya baby shower ya kwake Zuchu. Kila mtu alikuwa na ya kwake ambayo anaizungumza kwenye mitandao ya kijamii, lakini tunafahamu kwamba MWIJAKU ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanajaribu kuweza kumsupport kinoma noma Zuchu kuhusiana na issue nzima tangu Zuchu alipotangaza kuweza kuachana na Diamond Platnumz, lakini pia baadaye tukamwona Zuchu akaja akatangaza kuweza kuondoka kwenye record label ya WCB, lakini pia baadaye Zuchu alikuja kuweza kufuta kila kitu kwenye biography yake ya IG kwamba hayuko under WCB, lakini pia sio mume wa Diamond Platnumz. Na MWIJAKU ndo mtu ambaye alikuwa yupo mstari wa mbele kuweza kumsapoti Zuchu kwa kila hatua ambayo alikuwa anaifanya, kwa kila maamuzi ambayo alikuwa anaweza kuyaamua. MWIJAKU alisema kwamba Watanzania tutakuwa tupo nyuma yake, lakini pia MWIJAKU ndio mtu ambaye alikuwa akisema kwamba Watanzania tuweze kuwa pamoja na Zuchu kutokana na situation ambayo anaipitia. In short ni kwamba kila mtu alikuwa anamuonea huruma Zuchu kipindi ambacho alikuwa anakipitia. Sasa wakati jana baby shower ya Zuchu ikiwa inaendelea kufanyika, MWIJAKU mapema leo hii ameweza kupost akasema kwamba kitu ambacho amekifanya Zuchu ameweza kumfedhehesha kinoma, kwa sababu kauli ambazo alikuwa anazizungumza Ricardo Momo ambaye huyu ni kaka yake na Diamond Platnumz ni kauli za kinafiki, umeelewa vizuri. Lakini pia akasema kwamba kitendo ambacho amekifanya Diamond Platnumz kwenda pale vile kuweza kumkumbatia, umeelewa vizuri, kumbusu na vitu kama hivyo ni kitu ambacho MWIJAKU yeye hajapendezwa nacho. Akasema kwamba kwa nini Zuchu umeweza kumruhusu Diamond Platnumz kuja kwenye maisha yako tena, kwa nini umeweza kumruhusu ama kuruhusu walinzi kuweza kumfungulia geti na kuingia, unamruhusu aje na kukumbatia na kushika na vitu kama hivyo, which is ni kwamba tayari ulishaweza kuandika kwamba hutaki kuwa naye kwenye mahusiano. Kuna namna fulani hivi ambayo unampa advantage Mnyamwezi, umeelewa vizuri. Sasa hiko ndio kitu ambacho MWIJAKU anajaribu kuweza kulalamika kwake Zuchu. Of course nitakuwekea video hapa uweze kuitazama then umsikilize MWIJAKU ni namna gani ambavyo alikuwa analia kwa uchungu kabisa, akionyesha kwamba kuumizwa na kitendo ambacho amekifanya Zuchu mara baada ya kuweza kumruhusu Diamond Platnumz kuweza kuhudhuria kwenye baby shower yake na kuweza kumkumbatia na vitu kama hivyo. Hebu niambie mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo tumekuwekea.
Zuchu umenivua nguo Zuchu. Nimesimama na wewe Zuchu, nimesimama na kweli. Unaruhusu geti lifunguliwe, Mwambino anaingia na anakukumbatia. Tazama Momo anavyonifedhesha, tazama Momo anachonifanya Zuchu. Navuliwa nguo anko, navuliwa nguo anko, navuliwa nguo Zuchu, navuliwa nguo, unakaa unamtazama.